Short.
Waziri wa Uchukuzi na Ustawi wa Miundo Msingi Michael Kamau hana la ziada ila kujiwasilisha katika mahakama ya ufisadi ili kujibu mashtaka ya kupanga njama ya kuilaghai serikali na utumizi mbaya wa mamlaka. Jaji wa Mahakama Kuu Mumbi Ngugi amedinda kuidhinisha ombi la Kamau la kutupiliwa mbali kwa mashtaka ya ufisadi yanayomkabili, huku akidai tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC haina mamlaka kisheria baada ya aliyekuwa mwenyekiti wake Mumo Matemu na makamishna Irene Keino na Profesa Jane Onsongo kujiuzulu. Jaji Ngugi alimwagiza Kamau afike mbele ya mahakama inayoshughulikia kesi za ufisadi hapo kesho ili ashtakiwe rasmi na makosa ya kupanga njama na wahandisi wanaoshughulikia ujenzi wa barabara ya Kamukuywa kwenda Kimilili kupitia Kaptama na Kapsokwony waongeze gharama ya mradi huo na kuwalaghai Wakenya mamilioni ya pesa. Na iwapo Kamau hatafika mahakamani hapo kesho, agizo la kukamatwa kwake litatolewa. Kwa sasa aliko Kamau ni kitendawili baada ya kudaiwa kwenda mafichoni ili asitiwe mbaroni na makachero wa EACC. Maafisa waliopewa kibarua cha kumwekea mtego nyumbani kwake na katika afisi yake ya kibinafsi ili wamnase na kumfikisha mahakamani hawajafua dafu. Iwapo Kamau atafika mahakamani hapo kesho kama alivyoagizwa na Jaji Ngugi na kushtakiwa, basi atasimamishwa kazi kwa muda na Rais Uhuru Kenyatta kwa mujibu wa sheria ya watumishi wa umma na masuala ya kupambana na ufisadi hadi kesi yake itakapoamuliwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.